شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله فإن الله سبحانه وتعالى مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni kisha na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko pamoja na wale watu ambao wanamwogopa na wale watu ambao wanatenda matendo yaliyo mazuri. Allahumma janna minal muhsinin. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo biidhnillahi taala itakuwa ni khutba ambayo kila mmoja itakuwa ya muhusu, si mke si mume, si kijana si mzee, kila mmoja itakuwa inamuhusu. Khutba yenyewe tahta unwan utruk linafsika atharan yanfauka baada mautika. Utruk linafsika atharan, iwachie nafsi yako athari njema, au iachie nafsi yako kumbukumbu njema. Yanfauka baada mautika, kumbukumbu ambayo itakusaidia wewe baada kuondoka kwako hapa ulimwenguni. Ndugu zanguni Waislamu, tukae tukijua hapa duniani si makao, sote ni wapita njia, leo tuko, kesho hatuko. Kwa hivyo ikiwa wewe uko hapa duniani, ni ujitahidi kiasi ya uwezo wako utende matendo mazuri, na ujitahidi kiasi uwezavyo ujiepushe na kila lililobaya. Ikhwatul aiza, yaumul qiyama indama yuhsharu nnasu yajidu linsanu a'malahu wama amila bihi wama ahdhara kamilan laysa fihi naqs. Ndugu zanguni Waislamu, tukae tukijua Siku ya Kiyama, siku ambayo tutafufuliwa, kila mwanadamu atalipwa kulingamana na aliyoyatenda hapa ulimwenguni, na yote uliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea mwenyewe amali yako kamili pasina kupungua chochote. Na Waarabu wasema wajazau min jinsil amal, ulivyofanya hapa duniani ndivyo utakavyolipwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama ahdhara yaumaidhin yanqasimu ila qismain, yale matendo ambayo kwamba utaenda kuonyeshwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu mbili, yani yamegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Ya kwanza inaitwa muqaddam, ya pili inaitwa muakhar. Almuqaddam amalu allati taqaddama al-insanu fi hayatihi. Almuqaddam ni yale matendo ambayo uliyoyafanya hapa duniani kabla hujaondoka kwako. Mfano, ulikuwa waswali, ulikuwa wafunga, ulikuwa watoa zaka, ulienda kuhiji, mashallah, ni amali mzuri umezifanya, lakini ukishakufa zote zinakatika hizo. Ndio wankatwa atharuhu fi hayatihi, kukatika athari yake baada ya kufa kwake. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inaitwa almuakhar. Almuakhar amaluhu allati amila fi hayatihi fabaqiya fihi manafiuhu ba'da mautihi. Hii ya pili ni matendo ambayo mwanadamu aliyoyafanya uko ulimwenguni. Baada ya kuondoka kwako ulimwenguni, zile amali zikawa zinaendelea. Wewe umekufa, lakini amali zinaendelea. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, pindi mwanadamu akiondoka ulimwenguni, basi amali zake zote hukatika isipokuwa mambo gani? Mambo matatu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala atuambia fi surati al-Infitar, idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Siku hiyo ndiyo kila nafsi itajua jambo gani zuri alilolitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema tena, yunabba'u linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhar. Siku hiyo kila mwanadamu atapatiwa habari kwa yale matendo ambayo aliyoyafanya hapa ulimwenguni, ambayo yalikatika na ambayo yatakuwa yanaendelea. Wajaa fi lhadith fi Musnad Ahmad, imekuja hadithi katika Musnad Ahmad yasema, an Abi Umama radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala arba'atun tujri alayhim ujuruhum ba'da almaut. Mtume asema kuna mambo manne, mambo hayo manne wakati wako wewe umeondoka ulimwenguni, yale amali zinaendelea na wewe umekwisha kufa. La kwanza, rajulun murabitun fi sabilillah, ni mtu ambaye kwamba amekufa kwa sababu ya kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akapigana jihadi, akapigana jihadi mpaka akafa, basi huyu amali yake haikomi. Yeye kakuwa amekufa, lakini amali zake zinaendelea.
Wakadhalika man mata wa huwa yudafiu an a'radi almuslimin, mtu ambaye kwamba amekufa kwa sababu ya kuchechea vyeo au heshima za Waislamu. Mahali fulani watu wakosewa heshima zao, kina mama wakosewa heshima zao, wasichana wetu wakosewa heshima zao. Tukasema enough is enough, hakuna tena. Lazima sisi watu ambao kwamba tuko hapa mtaani, uchafu ambao upo tukomesheni, wala hakuna mwenye kukomesha uchafu kama huu isipokuwa ni sisi wenyewe. Mfano, kuna watu usiku wanyang'anya watu vitu vyao, au piga watu vipanga, au waketi mahali wavuta bangi, mtaa hausikiziki kwa harufu. Mkasema la, sisi mtaa wetu twataka adabu na heshima. Hawa watoto ambao wafanya mambo kama haya lazima wakome. Mkajitolea kwa hali na mali, mwishowe jambo kama lile likaondoka. Sababu ni nani? Ni mimi na wewe. Tutaondoka ulimwenguni, lakini matendo yetu vile vile yanaendelea. Kwa nini? Liannahu amila amalan muqaddas, kwa sababu amefanya mambo mazuri sana. Liannahu sababa liwujudi almuslimina salamatan fi biladihim, kwa sababu yeye ndiyo sababu ya kupatikana utulivu katika ule mtaa. Lao si watu wale waliosimama kidete kukomesha uchafu kama ule, basi uchafu ungeliendelea mpaka siku ya Kiyama. Lakini wao wakasimama kidete mpaka uchafu kaondoka. Basi hata ukiondoka ulimwenguni ujue thawabu zako zinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu yako wewe ni sababu ya kupatikana salama na amani katika kijiji kama kile. Mtu wa pili, man amila amalan ujriya alayhi mithlu ma amila, mwenye kufanya mambo mazuri, basi mtu kama yule atalipwa kulingamana na mazuri aliyoyafanya. Mfano, man allama an-nas al-Quran, mwenye kufundisha watu Quran. Hapa msikitini si ajabu kama kuna wazee wengine au vijana wengine, lao utamsimamisha umwambie mzee, hebu simama pale utusomee Suratul Fatiha, atakuwa hajui kusoma vizuri. Au ukimwambia baada ya tahiyatu ya kwanza kuna ile tahiyatu ya pili, wasoma nini wewe? Atakuwa yeye hajui. Sasa wakatoka watu fulani wakasema kila baada ya salatu kadhaa tutakuwa na darasa hapa ya kufundisha watu namna ya kuswali. Watu wale walikuwa hawajui kuswali, lakini wakajua kuswali. Kisa na maana ni mimi na wewe. Kadhalika malipo kama yale hayatapotea. Au ukafundisha watu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaweka wakati fulani, ukasema wakati kama huu nitafundisha wazee hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wakaja msikitini wakasikiliza hadithi kama zile na wakanufaika ndani yake. Basi wewe ukiondoka ulimwenguni ujue thawabu kama zile zinakufikia popote pale ulipo. Mtu wa tatu, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatihi fa ajruha lahu ma jarat, na mtu ambaye alitoa sadaka, sadaka kama ile uliyotoa ujue kule kule ambapo kwamba ulipoenda itakufikia. Mfano, umekufa, kabla hujafa wewe ukawacha wakfu, ukasema jemeni, watoto wangu, mimi kuna na viwanja vinne, kile kimoja kilichoko sehemu fulani nimekitoa wakfu ya msikiti fulani, au nimekitoa wakfu kwa sababu ya madrasa fulani, kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au bana masjidan, au kajenga nini? Msikiti. Ndugu zangu Waislamu, angalieni huu msikiti tu pale ulipo, Ni mtu gani ambaye ana akili, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, aje hapa autie huu msikiti? Ila hakuna. Kila ajaye atapendezwa na mambo yaliyoko ndani ya msikiti. Kwa hivyo msikiti kama huu haukujengwa na malaika wala haukujengwa na mitume. Nani alijenga? Ni mimi na wewe. Malipo yetu tutayapata kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe waonaje hapo ulipo? Ukija msikitini, ukiona msikiti mashallah wote umetoa tiles, ukasema alhamdulillah, huu msikiti kungana namna hii, na mimi nilitoa boksi zangu ngapi? Mbili, ndio msikiti ukasimama. Ni neema si neema? Ni fadhila si fadhila? Kesho hizo itakuwa ndio hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi msikiti fulani kujengwa, wale waliojenga matajiri na mimi maskini nilitoa changu kiasi ya uwezo wangu, na Mwenyezi Mungu naye atatulipa ya Rabbal Alamin. Wakadhalika hafara bi'ran, ukafukua kisima. Kisima kama kile watu wapata tabu kupata maji ya kunywa, kina mama waenda sehemu za mbali, wasichana waenda sehemu za mbali. Ukasema wewe, mimi si ardhi yangu fulani nitafukua kisima, watu wachukue maji fi sabilillah. Kisha baadaye wewe ukaondoka wapi? Ulimwenguni. Ni thawabu hizo za kufikia. Mifano iko mingi sana ndugu zangu Waislamu. Leo hii mfano ambao kwamba uko hai hapa msikitini, angalia sasa hivi tumeingia msikitini, msikiti taa za waka, feni za waka, twasikia harufu mzuri, msikiti uko msafi. Ni nani aliyekuja kusafisha msikiti kama huu? Ni nani aliyeunawirisha msikiti kama huu mpaka sasa tukija maji yako pale ya kutawadhi, maji ya kunywa yako pale, tunakunywa tukisikia kiu. Ni nani aliyeleta mambo kama hayo? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusibaki nyuma katika kutafuta hasanati, tusitafute nyuma, tusikae nyuma katika matendo mazuri, tujitahidi. Kama leo mfano twasikia kwamba kila mwisho wa mwezi juma la kwanza huwa kuna mchango hapa kusaidia mambo fulani, kwa sababu kila tutakalofanya huwa bado hatujakamilika. Walkamalu lillah, na hakuna mwenye kukamilisha kama kuna upungufu wote isipokuwa ni mimi na wewe. Allah asema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote utakachokitanguliza cha kheri basi utakipata kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu hachoki kutoa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu hachoki yeye kukuruzuku, hachoki yeye kukupatia kila aina neema, na wewe usichoke kutoa kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu tutoeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa mwisho, rajulun taraka waladan salihan yad'u lahu, mtu ambaye ana mtoto mwema. Yeye amekufa lakini amewacha mtoto mwema. Yeye amekufa lakini wale watoto wake wakawa wanafanya mambo mazuri. Na mkisikia mtoto sio mtoto yoyote ukasema eti wewe umezaa watoto 7, watoto 10, alhamdulillah, nikifa hawa wataniombea nini? Dua. No, ni wewe ndio tukasema utruk atharan qabla mautika, wacha athari njema kabla wewe hujaondoka katika ulimwengu. Athari njema ni ipi? Ambapo kwamba ni rasilimali yako wewe maskini, wewe na mimi, ni kuwalea watoto wako malezi ambao ni mazuri. Wewe ukitoka kwenda msikitini hutoki mpaka watoka na nani? Na watoto wako. Sasa hii umekuja kuswali swala Jumua, ukiangalia kulia mtoto wangu Muhammad yule pale ameketi, ukiangalia kushoto mtoto wangu Omar yule pale ameketi. Namna hiyo ukamfundisha mtoto wako malezi mema, ili kusudi kesho wewe ukiondoka, yule mtoto wako atakumbuka fadhila zako, Na atakuwa kila wakati akikuombea dua. Kwa hivyo ndugu zangu ni wazazi, tujitahidini kuwalea watoto wetu malezi ambayo kwamba ni mazuri, ili tukiondoka ulimwenguni na wao wapate kutukumbuka. Ya akhi alkarim, ewe ndugu yangu mtukufu, utruk wasiyata abnaika liyafalu ma fa'alta qabla mautik. Ewe ndugu yangu, rafiki yangu, fanya bidii uachie watoto wako wasia ambao watafanya na wao yale ambayo kwamba wewe uliyafanya. Wewe umekufa, lakini matendo ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya wale watoto wako waendelee kuyafanya. Mfano, ala sabil mithal, hapa msikitini, pengine nitapiga mfano msikitini. Unajua mimi nikipiga mifano, hupiga mifano ambayo kwamba ni ya uhai, mifano ambayo kwamba iko karibu, japokuwa wewe baadaye utapeleka mbali. Hapa msikitini kuna makiateka wenye kusafisha msikiti, wenye kunawirisha. Watu kama wale mwenye kuwalipa ni nani ikiwa si mimi na wewe? Kuna baadhi ya watu hapa wafanya kazi serikalini pengine, ama kwenye kampuni, ama kazi ya kibinafsi. Almuhimu aenda mbio apata riziki yake. Ukasema mimi kila mwezi katika mshahara wangu nitatoa shilingi 500 nimpatie na yeye nani fulani, najua yeye alipwa na mshahara wake ni mdogo, wacha na mimi nimjazie 500. Mwingine akasema wacha nimpatie shilingi 1000, kiasi ya uwezo wako. Mwingine akasema kuna mwalimu madrasa afundisha, na mshahara wa mwalimu wa madrasa ni shilingi ngapi? Ikiwa mjui 5,000, 4,000. Sijui mwajua hivyo hamjui? 5,000, 4,000. Alosuluhia 10,000, lakini haifiki kwa 10,000. Na twajua na wale watoto ambao kwamba wafundishwa ni watoto wangu na wako. Ukasema mimi kila mwezi nitatoa shilingi 500 nimkusudie na yeye nani mwalimu fulani katika mshahara wake. Baada kwamba wewe umekuwa mzee, ukakaa chini na wale watoto wako, watoto wangu, mimi sahihi nimekuwa mzee, lakini kuna hasanati ambazo kwamba nazifanya mimi, lakini nyinyi hamuzijui. Leo nataka kuambia wanangu, ndio hiyo alwaladu salih, mtoto mwema namna hiyo. Mimi naondoka na wakati wote nitaaga ulimwengu, lakini kuna mzee fulani, msikiti fulani afanya jambo fulani, kila mwisho wa mwezi mimi huwa nampatia na yeye 500. Madrasa fulani kuna mwalimu pale asomesha aitwa fulani na fulani, kila mwisho wa mwezi mimi huwa napatia na wao, kila mwalimu namwongezea alfu alfu. Kwa hivyo nikiondoka, wanangu, mambo niliyokuwa nikiyafanya mimi nataka na nyinyi mfanye nini? Hao ndio watoto wazuri. Lakini kuna baadhi ya wazazi wako ulimwenguni huyahesabu mali kila siku kila siku. Wanangu, mimi mtaa fulani nina nyumba tatu, mimi mtaa fulani nina maduka manne. Huyahesabu pei. Hakujaribu hata siku moja angalau aseme nitatoa kitu fulani nipate kusaidia mahali fulani. Hakufanya hivyo. Ni wangapi na wangapi leo wazazi waondoka na wakawacha mali chungu mzima. Baada ya kuondoka ikawa ni sababu familia kufarikiana, wengine kupigana, wengine wakateta, kufa kutozikana, kwa sababu ya nini? Ya mali. Ndugu yangu Muislamu, ukimlea mtoto wako malezi ambayo kwamba ni mazuri, je, ni thawabu gani, ni mazuri gani ambayo kwamba unapata wewe kama mzazi? Qala alayhi salatu wassalam, inna rajula litartafia manzilatuhu fil janna, hakika mmoja wenu huinuliwa cheo chake katika pepo baada mautihi, baada ya kufa kwake. Nani mzazi huyo? Fayaqulu, yule mzazi wasema, ya rabbi anna li hadha, ya Allah, mbona leo naona mambo yangu yamekuwa mazuri, nimepandishwa daraja nilokuwa nayo zaidi.
Allah amwambia biistighfari waladhika lak, watoto wako duniani wanaendelea kukuombea nini? Dua. Hayo ndiyo malipo yako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni tilawatan innahu huwal ghafurur rahim wal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilayna rasula faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Ndugu zangu Waislamu, qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, qad mata al-qaumu wa ma mata fadhailuhum, hakika watu wamekufa, watu wameondoka duniani, tunakawajua na tusiowajua. Baada kufa, wa ma mata fadhailuhum, zile fadhila zao, yale mema yao waliyofanya bado yako ulimwenguni. Ni wangapi na wangapi leo hatuko nao sahihi, wameenda mbele ya haki, lakini utajo wao kila siku watajika. Huu msikiti sababu kusimama hivi ni fulani na fulani na fulani. Ile nyumba iliyoko pale nje, sababu ya kusimama vile ni mtu fulani alitoa wakfu kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu. Mpaka leo yeye amekufa, lakini utajo wake unafanya nini? Unaendelea. Waasha qaumun wa hum fi nnasi amwat, na kuna watu fulani wanaishi hapa duniani lakini wao ni sawa na maiti waliokufa. Kama nilivyosema kwamba leo kutakuwa na mchango hapa msikitini. Kwa hivyo ni wajibu wetu kila mtu kabla hajatoka hapa atoe kile alichonacho, ili kesho usiende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukajuta. Allah asema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kwa hivyo inshallah, wakati wowote tusikubali kushindwa katika mambo mazuri. Mahali popote umeambiwa kuna jambo fulani zuri, hakikisha na wewe katika zuri kama lile umeshiriki ndani yake. Ayuha nnas, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa allahumma al-khulafa'il arba minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati llahi ajmain. Allahumma aiz al-islama wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat al-ahya'u minhum wal amwat. Allahumma innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Aqimis salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.